Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa ambayo inahusiana na mzozo ambao umeibuka kuhusiana na uongozi wa kanisa la Methodist katika kaunti ya Mombasa, na ni kwamba viongozi wa kanisa la Methodist Sinodi ya Mombasa sasa wanataka askofu mkuu wa zamani Isaiah Deya kurejeshwa ofisini mara moja, wakidai kuwa aliondolewa kinyume na katiba ya kanisa hilo. Askofu huyo mkuu anaripotiwa kuondolewa ofisini kufuatia madai ya matumizi mabaya ya mamlaka. Viongozi hao waliweka wazi kuwa hawatambui baadhi ya viongozi wa kanisa hilo ambao wanadaiwa kupanga njama ya kumwondoa afisini Askofu Deya mnamo Julai 24 mwaka huu. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Mzozo wa uongozi katika kanisa la Methodist kaunti ya Mombasa unapoendelea kushuhudiwa, viongozi wa kanisa hilo wanashinikiza Askofu Isaiah Deye kurejeshwa afisini. Askofu huyo alitimuliwa kutoka afisini tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi.
Presiding Bishop Isaiah Deye is our synod bishop as required by the standing orders. And therefore, as a synod, we are saying he should be restored back to his office. We shall take orders from Reverend David Ochami, who was mandated to act on behalf of the presiding Bishop Isaiah Deye.
Na yale ambayo alikuwa amekabidhiwa ayatekeleze, mambo ya ugatuzi, mambo ya uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha na mambo ya yasiyo ya hatia yaliyofanyika ya wizi wa mashamba ya Jomvu. Ripoti ile yote ikaweze kutekelezwa kikamilifu.
Viongozi hawa wakibaini kuwa wao pamoja na waumini wanamtambua Askofu Deye kama kiongozi wao, wala si wengine waliojiweka mamlakani, kwani Deye alichaguliwa kulingana na katiba ya kanisa hili la Methodist.
We respect and recognize Bishop Isaiah Deye as the PB of the Methodist Church in Kenya, duly elected and in accordance to our standing orders in the 58th Annual Conference as required. We do not recognize the coup organizers and never shall we take orders from them.
Aidha, wamewataka wote waliohusika na kumng'oa mamlakani askofu kurejeshwa kwenye mafunzo ya kichungaji, kwani matendo yao yanatofautiana na mafunzo yale.
Ministers who either directly or indirectly involve themselves in the coup, we are sending you back for pastoral care at the conference office until we receive assurance that your calling is worthy to the people of God.
Kweli kanisa limekosa mwelekeo wake. Tumeacha kufuatilia utaratibu wa kanisa jinsi constitution yetu inavyosema, na tumeenda kufanya yaliyo kinyume ya sheria zetu na maadili yetu. Tunaloomba ni kwamba watu wakamgeukia Mungu, wakaziangalia sheria wanapomgeukia Mungu, sheria zetu za kanisa zinasema nini na tuweze kuzifuata vilivyo.
Mary Kyalo, Undugu TV.